Ya kusema kiasi. Zina akaingia mfukoni na kutoa pesa na kutaka kumkabidhi. Mchizi akakataa kuzipokea. Zina anashangaa, kwa nini hutaki kupokea na una shida? Zina akasema basi chukua, ukipata hela utanirudishia. Ndipo mchizi akazichukua na kumshukuru. Kisha Zina akarudi ndani kwa rafiki yake Sonia. Bosi Lady akamuuliza Zina, umefanya nini huko? Zina anamuuliza kitu gani? Bosi Lady akamwambia nimekuona ukimpatia pesa gitimani wangu. Zina anamwambia yani yule mkaka ni mwanaume wa kujivunia sana, anastahili kuwa na mwanamke yoyote, hana tamaa. Bosi Lady anamwambia kwa hiyo umempa pesa kwa sababu ya mvuto wake? Hapana, ila ameniambia mdogo wake anaumwa na anahitaji dawa, kwa hiyo nimemsaidia. Vipi kuhusu hela niliyompa? Zina anamwambia wadogo zake wote wanamtegemea yeye, kifupi mchizi na majukumu anategemewa. Bosi Lady anamwambia Zina, siku nyingine ukitaka kumsaidia niulize kwanza mimi. Zina akashangaa kisha akampigia saluti. Zina anamwambia mbona umekuwa hivyo sasa? Bosi Lady anasema unawezaje kumpatia pesa mfanyakazi wangu kirahisi tu? Kisha wakatupiana mito wakaendelea na vibe lao. Baada ya rafiki yake kuondoka, akamuita mchizi akamwambia hakuna kitu nakichukia sana kama kunivunjia heshima. Mchizi anauliza je, kuna kosa lolote nimelifanya? Nimeona kilichotokea. Inakuwaje unazunguka kila sehemu na kumwomba rafiki yangu pesa kwa sababu ya matatizo yako ya kifamilia? Mchizi anamwambia bosi lady, hapana, nilikuwepo sehemu yangu ya kazi. Alikuja na kuniuliza kwa nini hauko sawa, ndio nikamueleza juu ya ndugu zangu. Akataka kunipa hela nikakataa, ndipo akanisisitiza nichukue, nitapopata hela nimrudishie. Kwa hiyo madamu siwezi kudanganya kwamba ndugu zangu wanaumwa. Bosi lady akamwambia mimi ndi bosi wako, unatakiwa unione mimi kama una matatizo. Mchizi anasema sio vizuri, umenipa mshahara wangu jana tu na leo nikuombe tena hela, ila usijali, naweza nikamrudishia pesa zake. Bosi lady anamwambia basi baki nazo tu, ila siku nyingine naomba unione. Kesho yake bosi lady anatoka kazini, baada ya kushuka kwenye gari akapiga hatua mbili tu akataka kudondoka. Mchizi akamwahi na kumshika, kisha akambeba na kumpeleka chumbani kwa bosi lady na kumfunika na shuka vizuri, kisha akamwambia ngoja nikakuitie daktari. Bosi lady anamwambia usijali, mimi nitakuwa sawa tu, ni kichwa tu ndo kinanisumbua, nahisi ni uchovu. Mchizi ikabidi alale kwenye kochi sebuleni ili bosi lady akizidiwa amsaidie. Baadaye bosi lady akashuka chini na kumwamsha mchizi. Mchizi akamuuliza unaendeleaje? Bosi lady akasema naendelea poa na kumwambia nashukuru. Mchizi akauliza kwa nini? Bosi lady akamwambia kwa kunijali. Mchizi anasema nimefanya kama binadamu wengine wanavyofanya, najua sio moja ya kazi yako, ila hongera. Bosi lady akawa anarudi kupumzika. Alipofika kwenye ngazi akawa anajiuliza, anaonekana ni kijana mzuri, nilikuwa namchukulia kama mfanyakazi wangu tu wa ndani, lakini sasa nahisi ameiteka akili yangu, hasa pale nilipomwona Zina akimpatia pesa. Mungu wangu, Sonia naomba jitulize. Kumbe bosi lady tayari kashazama kwenye penzi la Buchi. Itakuwaje sasa na rafiki yake anamtaka? Kesho yake bosi lady wakati mchizi ametoka jikoni akamwambia Buchi, hebu nieleze kuhusiana na wewe. Mchizi akakaa na kumwambia sidhani kama kuna kitu kikubwa cha kukuambia. Bosi lady akamwambia nieleze elimu yako, mahusiano yako, familia yako na kazi yako kabla. Naomba nieleze kila kitu. Mchizi akavua kofia kisha akamwambia bosi lady, nina degree ya mass communication. Bosi lady akamwambia bila shaka utakuwa na akili. Mchizi akasema asante, ila wazazi wangu wote walifariki, waliniacha na ndogo zangu watatu ndio nawalea. Sijawahi kuwa katika mahusiano kwa sababu ya majukumu ya familia na sina chochote nitachoweza kumpatia.